Sasa nini cheza? Sasa nini?
Au umekubali kupanga?
Wewe cheza.
Yaani hapa Mzuzu, unachonifurahisha ni ile kuwa na mtazamo wa mbali, yaani una long term plan ya kuona kwamba hapa nafungwa, unaamua kuinua mikono na panga draft.
Yaani magari mabovu utalisikia hata liko mbali. Maneno kibao kelele, hamna lolote.
Angalia hapa nakupiga nje ndani.
Umpige nani? Umpige nani?
Nakupiga nje ndani.
Jaribisha uone. Unajua mkombe hivi sasa maisha ni magumu sana ndugu yangu.
Maisha magumu.
Maisha magumu, wewe unaonaje?
Ndio maana kufunga kwa sababu ya ugumu wa maisha.
Wewe cheza. Maisha magumu, hela ngumu, chakula kila siku vinapanda.
Maisha na ugumu gani mzee?
Mimi nakwambia.
Maisha ni simple tu. Yaani maisha ni laini. Yaani maisha ni kama vile unamnyemelea kiziwi au unamsukuma mlevi kwenye mteremko.
Kwako wewe.
Simple.
Lakini mimi maisha magumu. Tukuelewe tu.
Lazima uwe una future, una memorandum, una medulla wiper ya kujua napigwa hapa.
Utaelewa tu future. Cheza basi.
Masuala ya ndagu ni masuala ambayo yapo, yalianza toka enzi na enzi na yataendelea kuwapo.
Ongea huku unacheza yapo kwako.
Kwa hiyo ina maana wewe mzee ndagu huzijui. Kwa mfano mimi unavyoniona hapa, mambo yangu mimi ni safi. Mchana naweza tu nyumba nyumba twako huto.
Wazee.
Hivyo vile vyenu vandaku.
Hapa nilipo kuna kiungo kimoja nilitoa.
Mzee Mzuzu. Shikamoo bwana.
Habari yako bwana.
Mkombe vipi bwana?
Safi za mida.
Ai.
Niambie ndugu yangu.
Sawa.
Mambo yanaendaje?
Salama kabisa. Mkombe, kuna kitu uliweka hapo. Ulizungumzia hapo nikakataka kukuelewa kidogo kuhusiana na swala la maisha.
Si huyu mzee amelalamika lalamika, oh, maisha magumu, oh, sijui mambo anaenda mlama.
Ndio.
Mimi namwambia maisha hayana ugumu, maisha ni mtelezo tu. Kama unamnyemelea kiziwi, unasukuma mlevi kwenye mteremko, simple tu.
Yes.
Kula vizuri, kulala vizuri, kuvaa vizuri. Sasa yeye huyu mzee analialia. Maisha yapo ni simple tu.
Umemuelewa lakini yule tu kuanzia. Unajua hapa sisi tumeongelea habari za maisha, afu huyu jamaa yeye ananishauri kwamba mimi niwe kama yeye. Atoe kafara, yeye katoa mama yake kafara eti njia ya mkato. Nikamuuliza swali. Je, mama yako angekutoa wewe ungekuwepo tunacheza draft? Ndio swali nimemuuliza hivi.
Sikumaanisha neno ndagu. Mimi nilisema maisha ya shortcut. Sasa ndagu ni misemo ya zamani ile, misemo yao ya zamani.
Wewe unacheza basi. Wewe unacheza, wewe kaa na mandago yako hayo.
Zamani ndio walikuwa wanaita ndagu, siku hizi tunaita shortcut. Siona kama mimi hapa. Mimi hapa. Si unaona nilivyo? Kuna kiungo kimoja sina.
Sasa tuachane na hiyo kidogo, nataka niwasaidie kidogo tu, niwasaidie kidogo.
Cheza basi ndugu yangu wewe. Sawa. Sawa.
Kidogo tu msee Msusu.
Sio msusu, mzuzu.
Sawa msee Msusu. Mimi nataka niwasaidie kidogo. Haya malalamiko mnayoyatoa kila wakati kwamba ugumu wa maisha, ugumu wa maisha. Ni uwezo wa kufikiri wenu tu mdogo. Mwenyeelewa? Uwezo wa kufikiri ni mdogo kwa kwenu.
Uwezo wa kufikiri.
Wa kufikiri. Mdogo. Kwa sababu kama mtu analalamika na wakati fursa sipo, Sawa.
Huyu sasa huyu.
Nafikisha ujumbe ukitupia jiwe kwenye simu atakafanya ujue limempata hilo. Kwa hiyo sasa mimi nafikisha ujumbe kwa namna hii. Kwa mfano nataka niwaeleze, nizungumzie sawa moja dogo tu. Sawa linaitwa muhogo.
Muhogo unaozungumzia ni huu muhogo wa jang'ombe au muhogo wa kutafuna au muhogo gani labda?
Ina combine. Lakini sio muhogo wa chang'ombe. Chang'ombe hapana.
Cheza huku ongea huku nacheza basi.
Ila nazungumzia kwa ujumbe wa muhogo.
Sawa sawa.
Muhogo huu unaozungumzia mimi
Sawa.
ni sawa. Si ndio bwana?
Sawa.
Sasa hili sawa muhogo unaweza ukavuna shambani, ukaleta nyumbani.
Sambani?
Shambani ukatoa shambani ukaleta nyumbani.
Shambani yani.
Ukishaleta nyumbani unaweza ukamenya, ukapika muhogo, ukachemusha kwa maana yake. Ukapata kifungua kinywa pamoja na chai. Si ndio?
Sawa.
Lakini muhogo huo huo unaweza ukafanya sawa la biashara. Kwa maana kwamba ukauza muhogo. Lakini muhogo huo huo unaweza ukafanya ukawa unga kama mimi ambavyo nafanya sasa hivi. Kausa unakatakata, unakausa, unasaga na kwa unga kama vile ninavyouza unga masineni pale ya muhogo. Na mnaona niko vizuri. Si unanielewa? Lakini muhogo huo huo majani yake unaweza ukapata mboga ambako humu mjini mnaita kisambu.
Nakuelewa vizuri sana. Majani. Majani.
Kisambu kule Kongo wanaita sombe.
Ukiweka karanga kidogo inakuwa safi, mboga safi.
Kama kichuli vile, njano, kijani. Ehe.
Kwa hiyo muhogo hiyo ni kueleza faida za muhogo.
Sawa.
Lakini muhogo huo huo maganda yake yale ukiloweka unatengeneza pombe ya kienyeji.
Manini?
Maganda.
Tengeneza pombe. Pombe gani inayotengenezwa na muhogo?
Kwa kusema kwa aibu aibu niseme kwa aibu aibu si gongo.
Sasa gongo ndio aibu aibu wakati watu wamesoma, wamesomeshwa na hayo magongo.
Sasa ilisakatazwa hiyo, serikali haitaki
Ni wakulia bana, tabu tupu. Hii.
Think before use.
Sawa, think before use.
Sijui unanielewa Kiingereza hiyo? Yes.
Mimi sikwenda lakini nakubali tu. Mimi
Au ni sec
Inategemeana na
sikwenda shule.
before use. Unaweza
think before use. Si, kuna masinki mengine unakuta labda
Cheza basi.
Unaweza uka
Huyu maneno haishi wewe jua kulia wa.
unakuta sinki la choo limetumika, inakuwa ndio think before use.
Sasa mimi nilikuwa nafikiria nimetoa ujumbe, ujumbe umefika, naomba niendelee na safari yangu. Nilipita kuwasalimia.
Wewe bwana, maswala ya miogo hayo
Wewe nenda bana.
Nitarudi jioni.
bwana.
Ila sasa jamaa yangu hilo swala la miogo hilo ni zuri, hata mimi nalikubali. Ili sasa niwaambie hao vijana mimi nitalima vipi?
Nimesema nilisema makusudi ili asikie.
Umri.
Maana Mkobe naye amezidi kutupiga misinga.
Swala la miogo mimi nimeshawaelewa.
Sawa.
Swala zuri tu. Isipokuwa sasa wengine tunategemeana na namna na ambavyo vyenye tulikubaliana na frequency ya maisha ya kila mmoja.
Sukuma.
Za moto ni sukuma moja, unaongea huku unacheza.
Sukuma wakati huo, sukuma upigwe niende.
Sasa tunaongea masuala ya msingi kama unavyoona ni swala la muhogo.
Sawa, lakini mdomo na vidole.
Ameongelea muhogo hapa, tujifunze.
Ndio. Shemeji karibu.
Shemeji, karibu.
Asante, endelea, endelea. Mimi tena sisi tunapenda kula asili sana, asili sana.
Karibu tule ubwabwa. Ubwabwa eti kaugali.
Kula mimi mchele siwezi kula, labda nione nimeungua.
Ah.
Tena na penyewe labda nione sitambui. Lakini niko mzima hivi.
Eh, unakula ugali kila siku.
Siwezi kula hivi. Mimi ni ugali. Tena ugali wa muhogo ndio napenda zaidi. Lakini naona kuna muhogo. Halo wewe jamaa. Kuna muhogo kweli humu?
Kuna muhogo
Naona kama kidogo sana.
umo wa kutosha,
Hamuna utumbo wa mbuzi.
tumbo wa ng'ombe.
Wa mbuzi, wa ng'ombe leta utumbo wa ng'ombe. Fanya haraka. Wewe unakula mchele. Wali kabisa.
Nakula mchele.
Toka lini?
Toka leo. Uone sile wali? Yaani nyumbani tunakula muhogo. Mara ugali. Muda mwingine unga mchungu. Nisile wali. Mimi nakula leo wali.
Hamuna.
Mimi nakula wali.
Utalipa mwenyewe.
Wali ni wali. We, na nyama. Alafu nyumbani tunakuja nini? Ugali. Unalipa.
Silipi.
Unalipa.
Nakwambia silipi.
Unalipa.
Utalipa mwenyewe.
Unalipa.
Inabidi kubadilika bana.
Ni kweli, lakini kweli shemeji, mara moja moja basi mke wako naye anakula vizuri kawali.
Mimi navugia tena bila wasiwasi.
Kila siku, kila siku tu ugali, kila siku ugali. Ugali unachosha.
Hebu tupe faida za muhogo. Faida za muhogo ni nyingi. Nyingi sana, lakini nitakupatia chache tu, chache kidogo. Faida ya kwanza, muhogo ni zao la biashara. Lakini la pili ni chakula, unaweza kutumia kama unga.
Ndio.
Lakini la tatu, unaweza ukafanya ule mti wake kama kuni. Lakini la nne, yale majani yake unatumia kama mboga. Si unanielewa?
Kama hivi.
Inakuwa kisambu, ile kisambu. Si mnajua kina mama nyinyi mnajua, si ndio?
Tunafahamu shemeji kisambu.
Kama hii eh?
Inakuwa kijani kijani hivyo. Kiweka na karanga kwa mwendo wa karanga alafu na ugali. Safi sana. Mama watoto wangu wanajua kutengeneza hivi. Usimuone ananepa nepa hapa ni kwa chini na mtunza vizuri. Lakini faida ya tano, muhogo unaweza kuutumia kwenye nini? Kwenye kutengeneza pombe.
Pombe. Muhogo unatengeneza pombe?
Pombe kali.
Hiyo pombe inayotengenezwa na muhogo ni keibati au?
Mkonyagi. Pombe haramu.
Haya, hii sio haramu gongo, hii itagongo sio haramu kwa sababu imesomesa mpaka mawasili hiyo. Nakupa siri leo.
Ni muhogo, inatokana na muhogo.
Inatokana na muhogo.
Basi muhogo una faida nyingi
Sana. Muhogo una faida nyingi, lakini pia muhogo unatengeneza afya. Ni chakula ambacho hakina marinjirinji kama mahindi.
Mke wangu, kuanzia leo utakuwa unanipikia ugali wa muhogo. Sawa?
Sawa.
Unaona muhogo una faida nyingi sana.
Sana sana.
Kabisa, hata mimi nimeona.
Sasa ukishindwa kupika shauri yako.
Akilegalega ongeza mwingine anaweza kupika muhogo vizuri. Huyu anachangamka. Ndio, karibu bwana.
Asante.
Karibu ndani.
Asante sana.
Karibu.
Asante. Sasa hizi shemeji.
Salama, karibu tu.
Asante.
Karibu kalia sofa, karibu kalia sofa. Kwa kuna sofa unamkeka tu.
Mimi nishazoea tu na kaliaga mbao.
Karibu sana ukae kwenye sofa bwana.
Asante bwana.
Eh.
Karibu shemeji.
Asante za hapa.
Nzuri tu za huko.
Nzuri, naona unawaka tu.
Kawaida bwana.
Mbona unanitazama sana? Sijui na macho yako mpaka wanja, sijui mpaka viko.
Umeanza mambo yako.
Eh. Unajua wakati mwingine mali yako inabidi ulinde mwenyewe. Unaweza ukatoka nje ukakuta huku kuna mtu amekuja kusalimia. Sasa kama amekuja kusalimia huyo, si unajua tena. Vipi umesapika?
Ni tena.
Si chakula?
Mimi sijapika.
Isipokuwa
Sasa nipike nini?
si ugali?
Huo wa muhogo?
Eh.
Mimi?
Ndio.
Mimi siwezi kupika ugali wa muhogo. Hayo maisha mimi sijazoea.
Kwa nini?
Nimechoka.
Umechoshwa na nini mwanamke wakati mimi muda mrefu nimetoka toka alfajiri hapa?
Hayo sio maisha yangu. Hivyo vitu wamezoea watu huko Usukumani huko ndo wanapika hivyo vitu. Sio mimi. Mimi siwezi kupika ugali wa muhogo aisee.
Mimi nimekuja na mgeni hichi acha ale hapo unaniambia upiki. Hii maana yake nini? Si ungenitumia hata message kwamba upiki leo.
Sasa ningekutumia message vipi wakati unajua kabisa mimi na ugali wa muhogo ni vitu viwili tofauti?
Oh. Kwa hiyo wewe na muhogo ni different color.
Kabisa.
Okay.
Lakini shemeji, mimi sioni kama kuna tatizo la kumpikia mume wako ugali, tena ugali wa muhogo, kwa sababu unamfanya mwanaume anakuwa na nguvu.
Yes.
Sasa wewe unataka umpikie vyakula wanaume wengine wanavyopikiwa, mwanaume anatembea kama zombi. Halafu isitoshe unajua kabisa kwamba mimi nakula navyojikubali kwenye kula. Mimi sijafuata mambo mengi hapa. Mimi nimekuja tu kula niondoke sasa.
Hey,
Sikiliza nikwambie shemeji. Angekuwa anataka mtu wa kupika ugali wa muhogo, angeenda kuwa kijijini huko, Magu wapi huko wanakojua kupika ugali wa muhogo, lakini sio mimi. Siwezi.
Ugali wa muhogo unajua kabisa kwamba ni kila ugali wa muhogo, muhogo ni nini? Kwanza ukila muhogo unakuwa sababu. Unakuwa mtu mwenye nguvu. Unapotumika hivi alafu nisile muhogo nitakuaje? Eh?
Mimi sipiki.
Utapika. Utapika leo na kama upiki leo utafute sehemu ya kwenda ambako hawapiki. Lakini hapa kwangu lazima upike. Sisi tumeelewana? Au niongee Kiingereza? You know?
Nimesema sipiki.
Utapika.
Naambiwa ugali hamna tena.
Acha kujitetea.
Sikiliza nikwambie shemeji, sawa? Wakati anakuja kunioa huyu bwana, hakunipa hizo taarifa za chakula cha aina hiyo mimi nitakuja kula. Na wala kwetu hajatukuta tunayo maisha. Yaani hivyo vitu ni vigeni kabisa kwenye maisha yangu. Kwa hiyo asinilazimishe kufanya vitu ambavyo siviwezi. Angekuwa anahitaji ugali wa muhogo, angetafuta mwanamke Usukumani huko anayejua kula huo ugali wa muhogo na kuupika. Mimi nimesema sipiki ugali wa muhogo.
Okay. Wakati nakuja nyumbani kwenu, mbona mkunipa roast? Ile ratiba kwamba mtoto wetu akiolewa, ugali apiki, mahindi ya twangi, sambani ya endi, mnanipa ile roast. Hamkunipa roast. Kwa hiyo nikaweka utaratibu wangu. Kwa hiyo inabidi tupate utaratibu wangu.
Mimi siwezi.
Ha, uwezi eh?
Ndio.
Uwezi?
Ndio.
Okay, ngoja nije. Anyway. Hii ndo ina unga haina unga? Nakuuliza, ina unga haina unga?
Si uangalie.
Huo sio unga.
Ah, shemeji. Yaani mimi nafikiri labda unga hamna, kumbe unga umejaa hivi. Hebu tusongee ugali bwana shemeji.
Mimi siwezi kupika ugali wa muhogo.
Kama upiki hapa, uende sehemu ambako wanapika wali. Sijui umenielewa? Oh.
Kwa hiyo rafiki yangu, Mimi nataka kujua.
Naam.
Kwa hiyo umenileta hapa, kumbe unajua chakula hamna.
Hapana, hapana. Tajisamee kwenye hilo.
Kwa hiyo ugali upo au haupo?
Haupo.
Lakini mwanamke. Sasa
Basi kama hamna chakula acha mimi niende. Mimi nashukuru tu rafiki yangu kwa kuni.
Sawa, sawa. Mbona nenda? Wewe nenda tu.
Shemeji.
Wewe nenda tu.
Acha tu niwaache.
Haya, wewe nenda.
Wasalimie.
Sasa tunakwenda kumalizana.
Hivi wewe nikuulize, huyu rafiki yako hujui jinsi anavyokula huyu?
Namjua.
Eh? Unamleta hapa nije kupika huu unga. Hivi huu unga unataka kuniambia huu unga tungeupika hapa kuna ambacho kingebaki? Eh?
Unamjua mtu mwenyewe anakula kama anatembea na misukule tumboni. Halafu unaniletea mimi nyumbani kwangu nije kupika.
Toba.
Napikia ukoo mimi eti? Nimeolewa na nzengo, si ndio?
Twende taratibu.
He.
Ungeniminya hata jicho.
Nikumenye nini?
Ukanikonyesa.
Haujui, sio rafiki yako wewe, utembei naye. Haumjui vizuri anavyokula.
Ni rafiki yangu lakini sitembei naye.
Hata kama. Sasa sikiza nikwambie.
Yes.
Leo hii ninapika mara ya mwisho ugali wako wa muhogo.
Ndio. Sawa. Sasa ungekuwa wakati mwingine unatoa insala. Watu wanaminyeza kwenye miguu chap. Najua hako na kitu kinaendelea. Anaenda saki. Hata mimi mwenyewe nilikuwa nimekuja tu umejiongeza vizuri leo mke wangu chukua tano basi.
Na kuminya.
Maisha magumu sasa hivi mambo kwa tunakula nusu ndoo hii ingeisha leo halafu kesho tungekula nini?
Na sasa nakwambia kitu hiki kimoja.
Kimoja. Yes.
Leo ninapika mara ya mwisho ugali wako wa muhogo.
Aha.
Kuanzia kesho sipiki tena ugali. Utajua utakapokuwa unaenda kula.
Sawa.
Tena nataka kusahau mboga imeisha.
Mboga imeisha?
Hakuna mboga, imeisha usiku.
Kuna tagaa nimeweka humo tagaa zimesiona hapo sasa hivi jikoni tagaa. Piga tagaa.
Yaani tena muhogo na madaga. Ah, mimi bwana ndo sipendagi na sipiki tena kesho.
Pika tu, si ndio umekubali kuolewa. Takuaje?
Niambie.
Sasa wewe rudisha hapa. Hii toka lini? Toka lini? Mimi hii mchele.
Kwani nini?
Nile mchele mimi. Nimekuwa ndege mimi kuku. Imekuacha leo?
Kwani wewe kila mchele unakuwaje?
Ah, siwezi. Siwezi, sio karia yangu, sio tabia yangu. Hii ni mpya hii ya leo nataka nifanye kitu.
Ah, wewe unaacha mambo yako bwana ya ushamba.
Chakula ndege nani ale hii? Mimi umechanganyikiwa eti? Eh? Au akili yako imeshake?
Aliyekwambia chakula cha ndege nani? Ah, mimi unanichosha na
Twende. Amuka. Twende wewe. Twende. Huwezi kunyilisa vyakula vya kuku mimi wewe.
niache bwana, kwani paka unishike? Paka unishike.
Eh. Twende.
Niache, kwani paka unishikilie?
Huwezi kunyilisa lisa mavitu ya.
Ah.
Aro.
No.
What's up keeper?
No.
Come here. Batilisa. Shika. Batilisa hiyo naomba unga wa muhogo hapa.
Siwezi kurudisha.
Huwezi kulipa kwa namna gani?
Kwa mchele wenyewe umekopa.
Kwa hiyo kama umekopa silipi.
Ndo ulipe. Kwa hiyo nani alipe?
Wewe.
Hivi wewe mwanaume mbona una matatizo sana? Hivi mbona unataka kuniendesha?
Nitakuendesha muda wenye gari yangu. Sasa hivi nitakupiga neutral baadaye namba 1. Fika kwenye mteremko naweka neutral. Nateremka. Wewe ndio.
Gari yako mimi niko kuyo.
Kwa hiyo itakuwa quick sasa. Na kuyo hanga tu. Twende.